Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, na leo nipo hapa na kijana Charles Mathias ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana miaka mitatu iliyopita baada ya kuwa na mtoto mdogo ambaye anajua mahesabu kwa kutumia kichwa. Leo ndani ya Ayo TV tupo naye hapa ili kuweza kuzungumza naye kujua sasa tangu miaka mitatu iliyopita na sasa hali ikoje kuhusiana na swala zima la kielimu. Tukumbuke baada ya kuonekana kwenye mitandao ya kijamii akipiga mahesabu kwa kutumia kichwa, watu mbalimbali walimchukua na kuanza kumsomesha. Sasa tupo naye hapa ili kuweza kupiga naye story kufahamu mambo mawili matatu tangu miaka mitatu iliyopita. Charles, mambo vipi?
Poa.
Labda tuzungumze kidogo tangu miaka mitatu iliyopita na mpaka sasa baada ya kukuchukua hali ikoje?
Hali yangu nzuri, naendelea vizuri, lakini pia nashukuru Fountain Gate kwa kunileta hii shule, na pia nashukuru sana Makau kwa kuja kunifuata kule milimani kule Matombo. Nashukuru sana
Ulikuwa ukipiga mahesabu kwa kutumia kichwa, labda tupe siri hasa nini, labda wakumbushe watu nini hasa siri ya kufanya vile kwa kupiga mahesabu kwa kutumia kichwa bila kutumia kifaa chochote cha mahesabu.
kwa sababu ni Mungu tu alinijalia kwa na hiko kipaji,
Sawa, hebu tuambie, shuleni, nyumbani ulikuwa unajifunza unazungumza Kiswahili. Sasa baada ya kwenda shuleni unatumia lugha ya Kiingereza, labda lugha haijawa tatizo sana kwa kwenye kusoma.
ndio. Lakini umekosea kitu kidogo. Kule ilikuwa sio lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ndio ilikuwa inatumika shuleni. Mitaani huko walikuwa wanaongea Kiluguru. Sasa hivi lakini huku sisi Kiswahili kwenye labda kwenye masomo ya Kiswahili, Kiingereza kila muda au kwenye masomo ya Kiingereza pia.
Kwa hiyo sasa labda mabadiliko ya lugha haya hayajakuathiri wewe, labda kukupa changamoto kwenye kujifunza.
Ndio kwa sababu mimi nilipotu kuja Fountain nikaanza kupata CDF, ndo nikaenda kumwambia mwalimu, wakaanza kumfundisha tuition, nikafika grade nikaambiwa tu kwa sababu si nilikuja, yani kama nimekuja leo, kesho yake mitihani kufunga shule ya Disemba. Nikafanya nikapata CC, walimu wakanionea huruma kwa sababu kaja huu muda. Nikaenda grade 2 mpaka sasa hivi ndo nafaulu. Sipati B hata tena.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Kiingereza unafahamu vizuri.
Ndio.
Kipi hasa unachokifahamu Kiingereza? Labda unaweza kuzungumza kitu gani labda wazungumze watu wakielewe?
Naweza nikazungumza Kiingereza. Watu wengine wakaanza kuelewa huko kijijini huko. Nafundishaga wengine hawanielewi. Wengine akasirikaga hata aondoka.
Kwa hiyo unaniambia ukirudi nyumbani likizo huwa unafundisha Kiingereza wenzako? Na unapowafundisha wao wanaweza kuzungumza au inakuwaje? Hebu tuambie Chazi, kwa sasa labda tumeona unazungumza mambo ya mpira. Wewe ni shabiki wa mpira?
Ni shabiki wa mpira na pia anacheza mpira school team ya ila tatu. Yenyewe nipo.
Ni shabiki wa timu gani kwa hapa Tanzania na kwa Ulaya labda unashabikia timu gani?
Nashabikia Simba Sport Club.
Sasa timu ya Simba unaifuatilia, unaona inavyosuasua, labda na yani kipi cha kuzungumza?
Simba, mimi nasema ukweli, Simba hata ikitandikwa tayari ile nyimbo siami ile wenyewe asikilizaga anasema hata mimi hata tukifunga goli 50 mimi sitaweza kuhama.
Unasema?
Mimi ni mshabiki wa Simba. Hata kama tukifungwa na goli yoyote mengi yale, mimi sitaweza kuhama Simba.
Kwa nini sasa huwezi kuhama Simba wakati watu wenzako wanahama?
Si timu yangu.
Kwa hiyo hata juzi limefungwa na Yanga goli 5 wewe hujaumia?
Mimi sijaumia hata mimi ndo kwa tana ndo nikaenda kula kabisa kuku.
Ha?
Tulipofunga kabisa mimi ndo nilikuwa hata sina mawazo, nilikuwa naenda kula na kuku. Kwa sababu nilikuwa najua kesho tu shule.
Aha. Kwa hiyo unaonaje labda mwaka unaweza mkachukua ubingwa kweli timu ya Simba?
Tunaweza hata sisi tumeenda hadi huko wapi huko kwenye nani tukacheza na hali. Wao wamefika popote kwani?
Walifika popote, si tuliwastopisha, tuliwafunga goli, si tukabeba ngao, wakafyata mkia huko huko.
Kwa hiyo siku ile Yanga ilivyofungwa na EF ulifurahi sana eh?
Nilifurahi. Alafu baada ya kuona Yanga amefungwa EF, nikastukia baada ya Simba tumefunga EF. Yanga akaanza kulalamika, oh, EF wamekaziwa, sijui nini, uwanja wameweka uchawi. Kumbe wenyewe yeye alipigiwa shuti akatema, mtu akaja kumalizia ida, hamna kitu.
Neno gani kwa mashabiki wa Simba ambao wamekuwa labda hawaiamini tena timu yao?
Naambia wote hao waliosaliti timu, usaliti ni utengano. Sasa hiyo imeenda kwao. Siku tukipata ubingwa, mimi narudi Simba, mimi nitawaambia nyinyi si mshaenda.
Sawa, labda kwa kumalizia, kwa sasa hivi uko darasa la ngapi na una kipi hasa cha kuambia watoto wengine ambao wako vijijini wanashindwa kusomeshwa, labda wana changamoto familia zao, una kipi cha kuambia?
Mimi nawaambia wasome kwa bidii. Mwisho wa siku hawa wa kwanza wanaweza hata wakachukuliwa wakaletwa hapo Fountain Gate kuunga na wengine wapate elimu ya Kiingereza pia na Kiswahili. Sasa
Ndoto zako wewe ni unataka kuwa nani hasa?
nataka kuwa mwalimu na mchezaji mpira sasa,
Kwa nini umeamua kuwa mwalimu?
kwa sababu nataka kuwafundisha watu hesabu.
Unataka kuwafundisha watu hesabu. Labda wakumbushe kidogo, labda kipindi kile kama ulivyokuwa unatumia kichwa mahesabu, labda 200 ukitoa 100 unapata ngapi?
200 kutoa 100 anabaki na 100,
100 kujumlisha na 50.
150.
Haya, asante sana, kushukuru.
Asante.
Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, na nilikuwa na mtoto Charles ambaye nimezungumza naye masuala mengi. Kikubwa zaidi amezungumzia maisha yake baada ya kutoka kijijini kwenda shuleni kusoma miaka mitatu ile, na sasa anasema licha tu ya kufahamu mahesabu lakini pia hata Kiingereza pia anafahamu. Lakini amezungumzia swala zima la ushabiki kwamba yeye ni shabiki kindakindaki wa timu ya Simba na anasema hata ifungwe magoli 100 yeye hawezi kuhama timu. Mimi ni Jacob Sonyo na hii ni Ayo TV.
Charles Mathias, kama ambavyo mnafahamu, nadhani miaka miwili mitatu iliyopita alionekana akiwa ana kipaji kikubwa sana cha hesabu, na sisi tukasema kipaji kama kile hakiwezi kikaachwa hivi hivi. Tukapita kwenye uongozi wa serikali na tukaomba kibali, wakaturuhusu, tukamfuata nyumbani kwao Nyingu. Nyingu ni mbali sana kutoka Morogoro mjini na ni milimani. Tukafanikiwa kumchukua akiwa kama mnavyofahamu, alikuwa anajua kufanya mahesabu lakini hawezi kuandika, alikuwa hajui Kiingereza, alikuwa hata kuziandika hizo namba hawezi. Lakini sasa ameenda vizuri, anaweza kuandika, kusoma na kuandika, na hizo namba alizokuwa anazitaja sasa anaweza akaziandika na kuzifanyia kwenye mahesabu. Na sasa anaingia darasa la 4 na tunategemea anafanya vizuri sana na ataendelea kufanya vizuri katika mitihani inayokuja mbele yake.
Labda mara baada ya baba yake kufariki haikumwathiri chochote?
Ya, kwa kweli kama mtoto ilimuathiri, lakini tumekuwa tukimcancel, lakini vile vile ni mtoto mwenye confidence ya ajabu sana. Anajiamini sana na ana ndoto kubwa. Kwa naamini yes, ilimsumbua lakini ameweza kukaa kwenye mstari, na nafikiri upendo tunaomuonyesha anajiona kwamba anao wazazi wengine ambao wanaendelea kumtunza na kumpa yale mahitaji yake.
Kila mwezi kwa kila mwaka huwa tunafanya matendo ya huruma. Fountain Gate, kitu kikubwa ambacho tunakifanya ni matendo ya huruma, kusaidia wengine na kusaidia wahitaji. Maeneo ambayo tunafanyia kazi ni empowerment, uwezeshaji wa vijana kwa nyanja zote. Tunafanya afya, tunatoa semina za afya kwa vijana na makuzi yao, lakini kuna elimu na vipaji. Kwenye sehemu ya elimu kwa sasa hivi tunasomesha watoto 38 na gharama za kuwasomesha kila mtoto kwa jumla, kwa mfano mwaka wa 2023 tumetumia zaidi ya milioni 152. Lakini katika hizo wanaosoma shuleni ambao hawasomi tumeibua vipaji na kuwasaidia katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inasaidia katika maeneo haya ambayo nimeyasema, na kila mwaka huwa tunafanya kitu tunaitwa annual charity event, kwamba ni matendo ya huruma kwa mwaka mzima. Baada ya kufanya kila mwezi, kila mwaka tunafanya. Kwa hiyo leo hapa Morogoro tumefanya annual charity event ya kuweza kusaidia Kuita vikundi mbalimbali. Tumeita vikundi kama 8 hivi. Tulikuwa tunatumia vituo 12 lakini wamekuja kama 8 ambao tumeshereka pamoja, wamefurahi, tumefanya wamecheza, wamekula, wamefurahi kwa ujumla. Kwa hiyo kila mwaka tunafanya haya. Kwa upande wa michezo, kwa upande wa talents, tunaibua vipaji mbalimbali, sio vipaji vya mpira tu peke yake, tunaibua vipaji mbalimbali. Lakini kwenye kitengo cha Fountain Foundation tunahusika pia na mambo ya kimataifa, international relations. Hapo tuna kila ambaye tunaibua kipaji na ni kipaji kizuri, tunamtafutia scholarship za ndani lakini na za nje pia. Kwa sasa tuna vijana kadhaa ambao wako nje ya nchi, wengine wako Spain, wengine wako Marekani, wengine mmoja ameondoka juzi kwenda Mali, lakini kuna mwingine ataondoka wiki ya kesho. Katika hii kipengele cha vipaji ni kwamba kila mwanafunzi mwenye kipaji ambaye tunamhudumia tunamtafutia fursa zozote zile ambazo ziko ulimwenguni. Moja wapo ni hizo scholarship za kwenda kusoma. Wale ambazo form 4 anakwenda kusoma nje au anasoma ndani, wala form 6 kama form 6 sasa hivi tunatafutia nafasi za kwenda nje. Wanachagua vyuo na tunatafutia scholarship.